Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama.
Na mtazamaji wa Umela Media, asante sana kwa kuendelea kutufuatilia kile inapoitwa leo. Nasi tunatambua na kuthamini sana uwepo wako, na ndio maana tunakupa kile ambacho ni bora zaidi kwenye michezo Tanzania saa 24 siku 7 za wiki. Bwana, kumbe kocha wa Mamelodi Sundowns hajaacha bado kufuatilia Stephane Aziz Ki, mchezaji wa Young Africans. Yani tokea Young Africans wamecheza na Mamelodi Sundowns kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, inaelezwa kwamba bado kocha wa Mamelodi Lola Mokwena hajaacha bado kufuatilia Stephane Aziz Ki kutokana na kiwango ambacho alikionyesha kipindi walivyokuwa wamekutana. Sasa kabla sijakujuza zaidi ni kipi kinaendelea, bana, nikukumbushe kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, kwa kuleta someka subscribe. Usiache pia kubonyeza alama ya kengele kwa sababu hiyo ndio itakuwezesha kuzipata taarifa zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka kupitia hapa Umela Media. Ni Swax ID na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Sasa wakati Stephane Aziz Ki anaendelea kuwasha moto kwenye klabu ya Young Africans, hususan michuano ya ligi kuu ya NBC Tanzania bara ambayo mpaka hivi sasa anaongoza kwa ufungaji wa mabao akifuatiwa na Feisal Salum Abdallah Feitoto kutokea pale Azam. Sasa zipo tetesi kwamba huenda Stephane Aziz Ki msimu unaokuja asiwepo ndani ya Young Africans, na moja kati ya klabu ambazo anatajwa kwamba anaweza katimkia ni pamoja na Mamelodi Sundowns kwenye makao yake pale Afrika Kusini. Kumbuka kwamba Stephane Aziz Ki ni moja kati ya wachezaji ambao mchezo ulivyoisha ule mechi ya raundi ya pili pale South Africa ambapo Young Africans walitolewa kwa penati, Mokwena alimfuata Aziz Ki na kuanza kuzungumza naye, na mara baada ya kwa mechi imeisha na karudi Tanzania, moja kati ya vitu ambavyo nilifuatilia na nikaja nikagundua kwamba Mokwena alimwambia Aziz Ki ni pamoja na kumshauri namna gani ambavyo anaweza kaendelea kuwa mfungaji bora, kwa sababu anaamini kwenye uwezo wake na anaamini kwamba anacho kitu cha ziada kwenye soka la Afrika ambacho anaweza kakifanya. Alimshauri kwa kumwambia kwamba inabidi kwanza aongeze kasi kwenye ufungaji wa mabao, na anapokuwa amefika golini aongeze utulivu zaidi. Hiyo itamwezesha yeye kuliona lango kwa wepesi na kufunga mabao kwa wepesi zaidi. Sasa inaelezwa kwamba wakala wa Aziz Ki tayari ameshaonana na baadhi ya mabosi wa Mamelodi Sundowns, na hivi sasa wanachokifanya ni kuzungumza na Young Africans kuona kama wanaweza kaongeza mkataba wake, unaona, lakini kwenye kuongeza mkataba wake hapo manake pia ongeza swala zima la fedha kabla hawajachukua maamuzi ya kumtupia Aziz Ki kwa upande wa Mamelodi Sundowns. Lakini pia Mamelodi na wao wanapambana katika kuwashawishi upande wa Aziz Ki kuona namna gani ambavyo wanaweza kanyaka saini yake na msimu ujao akaonekana pale Afrika Kusini akisakata kabumbu. Kwa hiyo Young Africans hivi sasa inabidi wawe makini na Stephane Aziz Ki kwa sababu chochote kinaweza katokea. Kwa hivyo sasa kumbuka kwamba mchezaji yeye kazi yake ni mpira wa miguu na ndio kitu ambacho kinakuwa kinamuingizia fedha nyingi zaidi. Je, Young Africans watafanikiwa kumlinda Stephane Aziz Ki ama Mamelodi Sundowns wataichukua saini yake? Hilo ni swali ambalo linabaki na wote tutalifahamu kupitia hapa hapa Umela Media. Asante na endelea kutufuatilia.